Haya, kumekucha vipenzi vyangu, mje msogee time ya umbea, tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Msogee eneo la tukio jamani, umbea ni afya. Umbea ndo kila kitu. Kila siku nawaambia umbea ni afya, umbea ndo mpango mzima, umbea ndo kila kitu ndugu zangu. Kwa sogeeni kwenye kilinge cha umbea, mchangamshe akili. Kama wewe mgeni wa channel hii, hakikisha una like, una share, una comment. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Haya ndugu zangu, msogee msogee eneo la tukio. Mambo ya umbea, mambo yamepamba moto, umbea umetaradadi, wa moto hatari ninavyokuambia, unafuka moshi, nginja nginja, kia kia, wewe uogopi. Kia kia ninavyokuambia unafuka moto hatari. Mambo ndo kama hayo. Hatari. Basi bwana, leo nimemleta kwenu Zari the Boss Lady ajuza. Sio, mnanielewa? Nimemleta kwenu bibi kizee ajuza Zari the Boss Lady, dada mwenye pesa zake mjini, dada mwenye magari yake mjini, dada mwenye shindi lake mjini, dada ana shindi, ana pambe. Dada huyu ana pesa. Usijifananishe na wewe mwenzangu Mwajuma Juso. Mwenzo huyu ana pesa, mwenzio yuko hoi hoi. Wewe mwenzangu na mimi una lolote bado pia na choyo unamuonea, na roho mbaya unamuonea, na wivu unamuonea. Unamuonea wivu utamweza. Utamweza mtu na pesa yake, mtu na makampuni yake, mtu anajua kuitafuta pesa. Muonee wivu mwenzio ambaye unajua wewe hai mwenzio, mkikaa mko wote mnapiga umbea tu hapo, mnapiga story mpaka jua linazama, vijola hivyo hivyo mvovaa asubuhi mpaka jioni, mpaka wanaume zenu wanarudi, wanawakuta mtu una kijola iko iko, kijola kimoja. Hakina mwelekeo, hakina ushirikiano. Mtoto wa kike kuanzia asubuhi hadi jioni, mwanaume anakuacha na kijola hiko na anakukuta nacho. Kwanza mwanaume anajishangaa, anauliza kama ndo kijola hiki nilichomwacha nacho asubuhi, huyu hata chini kachamba kweli, atakuwa kanawa huyu. Mnawavunja wanaume zenu wenyewe nguvu, mnawavunja wanaume zenu hisia wenyewe za mapenzi, na ndio maana wanachepuka. Sijui mnanielewa? Ndio maana wanachepuka kutokana na sababu nyingine mnasababisha nyie. Halo, sitaki mie. Sitaki hata kuyasikia, yanaboa. Basi bwana, suni kwanza nitawaletea lile jambo nilowaambia nitawaletea la mafunzo lile, tufunzane hapa wanawake kwa wanaume jinsi ya kuishi ndani ya nyumba. Nipo hapa somo yenu ya kimataifa, somo wa Uswahilini, mwenye shindi zangu, mwenye pambe zangu. Basi nimewaletea kwenu Zari the Boss Lady. Zari bwana the Boss Lady, katikati kuna video yake mwenyewe aliposti kwa mapenzi yake, kwa mahaba yake. Sometimes mtu unaposti kitu mwenyewe umependa, ushanielewa, umerekodi mwenyewe kivideo chako, umetoka kuoga maji yako. Kama mimi hapa tayari Mswahili nishaoga maji yangu, nishatoka kuswali zangu, nachukua simu yangu nataka nijirekodi kivideo changu ni posti mwenyewe, kama TikTok mama, kama wapi mama, pambe yangu mwenyewe napenda, ndo furaha yangu. Basi bwana, waje walikuja juu kutoka na ile video, wacha wachambe, wacha wamchambe, wacha wamchambe kwenye hiyo video ya kwanza, na akaposti video ya pili. Hiyo picha mnaiona hapo ina video yake, itatembea sasa hivi, video mtaiona. Watu walichamba, walisema kwamba Zari sasa hivi ni kwamba amefulia hapa kilosheni tena au imekuwaje? Timu Zari mtanisamea, cheni tu na mimi ni mchambe. Miguu hiyo ndo miguu ya Zari kwa hivi sasa. Miguu ni meusi, imepigwa kama imeungua, lakini mwili ni nini? Ni mweupe. Basi watu walijaji sana sana sana, wakaongea, siku hizi dada kafulia, siku hizi hapa kilosheni, mguu umekuwa mweusi kaa pila, haeleweki. Na mguu kumbukeni aliufanyia gasaji ulikuwa mnene na ukawaga kipindi kile mweupe ukawa pambe tu. Sasa hivi mguu umeungua, utafikiri umepigwa na radi, mguu umekuwa mweusi kama pila, haieleweki jamani. Timu Zari, najua mtachamba, lakini hiyo ndo miguu ya Zari. Mupo na video itapita hapo, mtaiangalia vizuri. Vipi timu Zari, mnakwama wapi? Timu Zari Zari na nyie vihedenswede vichwa panzi, mnakwama wapi? Sitaki mchambe hapo. Mnakwama wapi? Dada yenu yo miguu vipi? Vipi? Losheni imeisha. Pesa kuna losheni hana, kachoka kujikoboa. Make miguu imepigwa usi, kama imepigwa na radi bwana, au imepigwa na bomu la machozi. Weusi pa, uso mweupe inakuwaje? Mbona kawakaa kunguru wa Zanzibar rangi mbili? Shingoni ana baka jeupe, mwili weusi. Huo hapo ndo mguu wa Zari Zarina. Mpo vichwa panzi.
Timu Zari, mmekwama wapi? Losheni zimeisha tuwachangie. So mnachangiwaga kwenye malazi tu, hata losheni zikiisha mnasema tunawachangia ili mzidi kuwa weupe, mzidi kuwa hot hot, mzidi kuwa kama mlivyokuwa. Mnakwamia wapi? Mtachamba, mtaongea, ongeeni, chambeni, sijali, sina habari. Alafu pambe tu. Ila Zari wenu ndo huyo nimewaletea. Zari wenu ndo yuko kwenye mazingira hayo. Zari wenu sasa hivi ndo yuko hivyo. Zari wenu hana lolote. Abecha chede apecha lolo pwi pwalala pwa, hamna kitu. Kwamba kama losheni imeisha aseme, ndio maana mnaambiwa msijichubue. Pakeni vitu vya kung'alisha ngozi, sio kujichubua. Mwingine unapomwambia ng'alisha ngozi, ye mama ndo anajua umwambie akajichubue. Ng'alisha ngozi ung'ae kidogo na karangi fulani, ye ndo anajua umemtuma akajichubue. Mama atatoka nginja nginja kia kia. Kia kia nginja nginja, ataenda kununua mikorogo mama, ataenda kununua vibomu mama, ataenda kununua sijui vitu gani mama, hata vichanganya, hata vikoroga, ataanza kujilipua mwili. Siku mbili tatu ngozi inachanika michirizi, mara ngozi imekuwa hivi, mara mwisho wake ukiacha mkorogo ndo kama hivyo, miguu kama umepigwa bomu la machozi, mwili mweupe, miguu haieleweki au mikono haieleweki. Kwa nini mnajichubua? Pakeni vitu vya kung'alisha ngozi. Kuna sasa hivi eti sunscreen. Kuna nini hizi nanilio oili za maji kila aina. Tafuta oili yako moja pambe matata tamu ya kudamshi, ambao ukipaka unaonekana kweli wewe mtoto wa town, sio mtoto wa shamba. Unapaka unang'aa vizuri. Mikorogo ya nini? Acheni kupaka mikorogo, acheni kupaka vibomu. Mtadondokea pua. Mwisho wa siku mtakuwa pui pwalala, hamna kitu. Mmeungua, mmekoboka, mtakuwa vijuso, sura kama Juma Juso. Mtaani tena we peke yako. Akija mtu kuulizia mtaani, namuulizia dada mmoja hivi yule ambaye kajichubua hivi mweupe mweupe usoni, lakini sio sana huyo Mwajuma Juso ushajulikana, maana tayari watu wanakujua wewe ni Pepsi Mirinda rangi mbili. Kwa ukisema tu huyo Mwajuma Juso, tayari watu wanakujua ni wewe. Kwa nini mpe shida mtu akija mtaani, akija kuuliza fulani fulani hivi, mtu haelewi. Lakini wewe mwenzangu mimi pui pwalala, ndugu yangu kaa hapo Mwajuma Juso, una maajabu, riziki yako nyembamba kaka, mbaya kuanikia nguo. Kaa tulia, usishindane na watu wenye riziki pana. Kaa bahari upo. Wewe ushajua una riziki nyembamba kama kamba. Kaa hapo, tuliza komwe lako, tuliza sura lako hilo Mwajuma Juso, tuliza pua lako. Kwa hiyo ndugu zangu ndo hivyo. Zari kaangukia pua, kadondokea pua. Video alikuwa wanamsema nyingine ya pili ni hii hapa. Dada linamegeka tu, linamegeka. Watu wakasema. Alafu kiuno chake sasa kigumu hatari. Kiuno kigumu kama steering ya magari makubwa yale yanayoenda Kongo. Ana katika katika ovyo, watu wakamsema una katika katika ovyo nini? Ili iweje wewe mtu mzima una watoto. Watoto wako wakiona hizo video inakuwaje? Alafu kukatika kwenye hujui, kiuno kigumu. Watu wakachamba walipochambia mpaka basi kwa ajili ya ile video. Narudi tena video nilosema itapita hii hapa. Video hii ndio inapita. Angalieni miguu ya Zari kwa umakini. Angalieni miguu ya Zari Zarina kwa umakini. Miguu haieleweki. Miguu kwa nkwalisa, miguu swakwaluswakalu, miguu mama imekuwa makwasukwasu. Kwa nini? Jamani, mumchangie bosi wenu. Au mumfanyie mpango. Hii hali ya miguu ni tete, inatisha. Mwanamke mwenye pesa huwezi kuwa na rangi mbili. Pepsi Mirinda, kakunguru wa Zanzibar, kitu gani rangi mbili hizo? Rangi mbili wewe umekuwa pundamilia, rangi mbili umekuwa chui wewe. Hata huyo chui sometimes unamkutana na rangi moja mabaka yake yote. We nani? Dada, unadhalilisha watu wako. Watu wako wameongea, watu wako walokuchamba. Walokuchamba ni watu wako wenyewe. Si unajua watu wako ni wanafiki. Huku wanakusifia, ukizingua wanakuchamba. Mimi ndo ninavyopenda. Binadamu bwana, binadamu wana unafiki wa hali ya juu. Ukizingua wanakuchamba. Ukifanya jambo jema wewe ndo wa kwao wanakusifia hatari. Lakini ukizingua wanakuchamba vizuri tu, hawaogopi wala nini. Kwa kazingua watu wakachamba, Zari badilika, hiyo miguu kama ulikuwa unapaka mkorogo paka tena, kumbe we ni mweusi. We ni mweusi, mnajichubuaga, mnahangaika nini? Jamani, na nyie acheni unafiki, kachoka kupaka lotion ndio maana kaamua ajiachie, kwendeni huko.